Kiasi ambacho kuhani Eli alidhani yule mama amelewa, akaenda kumwambia, ewe mama, utaenda kulewa mpaka lini? Yule mama akasema, usimzanie mtumishi wako vibaya. Usimzanie mtumwa wako vibaya. Mimi ni mwanamke mwenye huzuni nyingi, na katika huzuni yangu na umimina moyo wangu kwa Bwana. Mimi sijalewa na mzigo huu, mzigo wa kusemwa na mke mwenzangu, mzigo wa kudharauliwa na mawifi, mzigo wa kudharauliwa na mama mkwe. Katika maisha ya utumishi, maisha ya kwenda na Mungu, lazima kuna mazingira ya namna hiyo yatakutokea, mazingira ya kukatisha tamaa, mazingira ya kuachwa na kila mtu. Lakini katika mazingira ya namna hiyo, Mungu hawezi kukuacha. Na ndiyo maana akina Ayubu, akina Hana, wakati wengine wanaenda na jinyonga, wakiona kila mtu amewaacha wamekwisha, wakati wengine wanaenda kunywa sumu, wao wakautafuta uso wa Bwana, wakajua ndani ya Bwana kuna kila kitu. Amani iliyopotea ndani ya Bwana inarejea. Huzuni ya muda mrefu ukiingia kwa Bwana inatoweka. Amani iliyokuwa imepotea ukiingia kwa Bwana inarudi. Maana Bwana huirejesha miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na palale. Bwana anairejesha. Na mchana wa leo natangaza kwenye maisha yako vitu vyote ambavyo vimepotea, vitu vile ambavyo unadhani hauwezi kuvipata katika mazingira ya kawaida, Bwana anaenda kurejeshea tena. Bwana anaenda kufuta alama ya kutoa, anaweka alama ya kujumlisha. Mambo ambayo ulizani hauwezi kuyafanya, hatua ambazo ulizani huwezi kuzipiga, utazipiga leo, utazipiga mwezi huu, utazipiga mwaka huu. Kiasi ambacho wakati tunamaliza mwaka, wengine wanamaliza mwaka kwa huzuni, kwa vilio, wewe utamaliza kwa kicheko. Utajikuta unasema kama Hana, hakika moyo wangu wamshangilia Bwana na pembe yangu imetukuka katika Bwana, maana Bwana ameutazama unyonge wangu. Bwana ametendea mema wenye kiburi, ameondoa mikono mitupu, bali wenye njaa amewashibisha mema. Niseme nini tena juu ya Bwana zaidi ya kumshukuru? Utajikuta nasema kama Daudi ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu nikiwa na Bwana. Yeye ataniongoza katika malisho na pia ataniongoza katika maji. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake vitaniongoza. Hakika Bwana amepaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Yeye huandaa meza machoni pa watesi wako, ili watesi wako waione kesho yako iliyoinuka sana, kesho yako iliyoongezeka sana, kesho yako ya ushindi. Na kisha utajikuta nasema, hakika nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana hemani mwake, ili mradi yeye atanisitiri katika staha yake. Katika kile kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 5 hadi 17, neno la Mungu linasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Bwana yuko upande wangu na msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumtumainia Bwana kuliko kuwatumainia Wakuu. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, wakazimika kama moto wa mibani. Sauti ya Bwana iko upande wangu, kwa hiyo sitaogopa mwanadamu atanitenda kitu gani. E Bwana, nifungulie milango yako ya haki, nami nitasimama na kukutukuza siku zote. Bwana ameniketisha mahali pa juu, ameniketisha katika wingi wa neema, na sauti yangu na moyo wangu wamfurahia Bwana. Madaktari walisema siwezi kupona tena, walimu walisema siwezi kufaulu tena, na watu wote wanaonizunguka walisema imeshindikana, lakini Bwana amenipa nafasi nyingine, maana Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Alimpa Yona nafasi ya pili, na wewe leo anaenda kupa nafasi ya pili. Utaisimama na kuicheka jana na kuifurahia leo, kwa sababu Bwana yuko upande wako, na Bwana akiwa upande wako hakuna aliye juu yako. Maandiko yanasema Bwana akiwa upande wako hakuna aliye juu ya kwako. Hakuna. Sio rais, sio waziri,